Mama Samia anataka tufanye kazi. Tunakwenda baharini, tunachukua samaki, lakini na huku pwani huku kwenye majangwa yale tutengeneze vizimba kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa mfano, tukafanye kazi ya kunenepesha kaa, tukafanye kazi ya kunenepesha majongoo bahari, yote hela hiyo, na tukafunge kamba kwa ajili ya kulima mwani. Ndio rai ya Mheshimiwa Rais, tuondoe umasikini. Kwa hivyo shughuli za uvuvi zinafanyika na shughuli za ufugaji zinafanyika na shughuli za kilimo cha mwani zinafanyika. Kwa mwaka mtakuwa na mzunguko mkubwa wa pesa. Siku nyingine mmevuna kaa, kaja Mchina au ajenti wake kanunua. Kesho majongoo bahari mmeyafuga, yamefika ukubwa ule wa kununuliwa, yamenunuliwa. Kesho kutwa mwani umechukuliwa. Huku mnakwenda baharini, mmepata dagaa, mmeuza. Maisha yatakuwa mazuri kabisa kabisa kabisa. Serikali ya awamu ya sita inaenda kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa samaki wenyewe kule baharini. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza kitu kinaitwa fadi, yani ni miamba ile miamba isiyokuwa ya asili. Tunakwenda kuizamisha mule ili kuvuta uzalishaji wa samaki wa kutosha. Hatutaki mpate tabu, mwende mkazurure huko baharini alafu umepata kilo moja au nusu kilo au robo kilo. Tunataka ukienda baharini ukirudi una mzigo wa kutosha.
Tutaitunza na tutahakikisha inatumika kwa mazingira au madhumuni ambayo yamekusudiwa, haitaenda kutumika kwa uvuvi haramu. Kwa hiyo tutazingatia sheria na miongozo ya uvuvi endelevu.
Na kama mlivyotupa mwongozo kama huu, tutautumia vyema. Huu ni mwanzo, pamoja kwa tumepata hiki, lakini tungepata na faiba pia, ingekuwa ni jambo moja zuri. Tumeshukuru, tumepokea kwa mikono miwili, hatutowaangusha.
Nashukuru sana waziri kwa kutuletea mashine hii, maana alikuwa tunapata tabu sana, injini zetu huwa ni ndogo, vyombo vyetu pia sasa hivi pia vishakuwa ni vidogo sana.